Mtu wa Mungu, kokote kule uliko na unakonisikiliza, mimi naamini maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Leo tuna ndoto rafiki yangu. Ndoto ya leo au ndoto nne za leo zinasema hivi kwamba ni maelekezo ya malaika moja kwa moja kwenye maisha yako, usipuuze. Ndoto hizi ni maelekezo ya malaika moja kwa moja kwenye maisha yako. Kumbuka taarifa tunazozipata, kuna malaika wanafanya kazi kwa ajili ya kuwapa taarifa watakatifu. Kwa hiyo kumbuka, Mungu ni Mungu ambaye yuko juu ya yote, ambaye yupo kwa Mungu Baba, Mwana na Roho. Lakini kuna malaika na jeshi la mbinguni linalofanya kazi. Mungu yeye ni muumba wa yote, kwa hiyo hawezi akahangaika, hawezi akasumbuka, kwa sababu amewekwa kila kitu kwenye oda na kuamuru chochote kikawa kadiri yeye anavyohitaji. Sasa leo nataka nikufundishe ndoto hizi. Ina maana ni malaika wako wazi wazi kwenye maisha yako na wanapeleka maelekezo ya Mungu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, ndoto unaelekezwa kuacha nafasi katika kupanda mahindi shambani. Ulishawahi kuona unapata maelekezo ya kupanda mahindi au kupanda bidhaa yoyote, hususani nafaka yoyote shambani? Unaelekezwa labda acha nafasi hivi, fanya 1 2 3, lakini yote kwa yote ni kutaka upate mavuno mazuri. Ndio maana maandiko anasema kwamba na zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri zilizaa moja 100, moja 60, moja 30. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya mafanikio, kustawi. Ina maana pia kuwa ni mtu ambaye uko makini kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, lakini pia ni ishara ya wazi kwamba Mungu anahitaji uanze kujituma, kupambana na usianze kupoteza muda kwenye mambo yasiyofaa. Ndoto ya pili, ndoto unaoneshwa ukisafisha uwanja au nyumba ya kijijini kwenu. Hapo ni malaika wa Bwana wapo kazini kuondoa kila vifungo, laana, mikosi, lakini pia kutakasa maisha yako, kutakasa maisha ya ukoo wako, kutakasa maisha ya nyumba yako na kukudisconnect au kukutenga na nguvu zote za giza zinazofuatilia uchumi wako, mahusiano yako, biashara yako, kazi yako. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unatapika au unajisaidia kinyesi au vitu vichafu vyeusi au vitu visivyofaa ndotoni. Ukiona unatapika au unajisaidia vitu fulani fulani ndotoni, na maana unapata ufungulivu, unapata ukombozi, unapata utakaso, unapata kufunguliwa kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye mabaraa, kutoka kwenye mambo machafu yote yanayoharibu maisha yako. Ina maana Yesu yupo kazini na ameagiza malaika wake wa kufanyia deliverance. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, au ndoto ya nne na ya mwisho, ni ndoto unashangaa unapandishwa mlimani na kupewa mafunuo, maono. Labda unaona upo mlimani, labda malaika anakuelekeza kwenye kitu fulani. Kusoma kile kitabu cha Ufunuo tunaona Yohana akipelekwa akipewa mafunuo. Tunaona kwenye vitabu vya Ezekieli akichukuliwa kiroho, anapelekwa sehemu, anapewa mafunuo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yamekuwa yakiwepo, na hata watu wa sasa hivi kuna watu wengi na kochi naongea nao, watumishi wengi unakuta wanapokea hayo maono. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba ni kuzungumza na Roho Mtakatifu, kuzungumza na malaika wa Bwana na kukupa maelekezo katika ulimwengu wa roho, lakini maelekezo ya ushindi, baraka, mamlaka, au kukuonya juu ya jambo fulani, au kukufungua juu ya jambo fulani, au kukuelekeza ufanye jambo fulani ili uweze kumpendeza Bwana wetu Yesu na kutimiza mapenzi yake. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi rafiki yangu, usichukulie poa. Jua Roho wa Bwana yuko ndani yako na anahitaji malaika wake wazidi kukusaidia. Unapoota ndoto hizi, mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante kwa kuwa umenionyesha kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho na kwenye maisha yangu. Mwambie usamehe wote waliokukosea na akupe neema ya kusamehe na kuachilia. Lakini baada ya hapo waombee maadui na wote wanaokuudhi. Baada ya hapo mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kukufungua na aweze kuagiza malaika wake washughulike moja kwa moja. Lakini baada ya hapo mwambie Yesu asante kwa kuwa nimefunguliwa, na tamka maneno ya shukrani, tamka maneno ya uhakika, tamka maneno ya majibu, tamka kwamba umepokea, umebarikiwa, umefunguliwa, umeinuliwa na umepokea matokeo. Unapotamka kwa imani ya kupokea, na kupa uhakika unapokea. Maana maandiko yanasema ombeni katika kusali, naamini umepokea, na hapo ndipo atakuwa ya kwako. Kwa hiyo Imani inakuja kwa kusikia, na imani inaenda na shukurani, imani inaenda na uhakika, imani inaenda na kutamka kwamba kitu kimeshakuwa hata kabla ya kuwa kitakuwa. Ndio maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Watu wa dunia wanaona ndo wanashukuru au wanaamini, lakini watu wa Mungu sisi tuna kila kitu. Ndo maana sisi tunaamini kwanza na ndo tunapokea. Ndo maana pia maandiko akasema aliye na imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Kwa hiyo imani ndo uchumi, ndo pesa, ndo utajiri kwenye ulimwengu wa roho, ndo utajiri wa kimungu. Watu wote wenye imani Mungu anawabariki, anawafanikisha na kuwafanya nyota. Leo kila sauti na kelele yoyote inayokutenga na imani na ukuu wa Mungu iondoe. Unapobadilisha lugha yako, ukabadilisha sauti yako, ukabadilisha mawazo yako, ukabadilisha hisia zako, ukabadilisha mitazamo yako, na kupa uhakika. Ukianza kutamka ushindi, kuona ushindi, kutazama ushindi, utakuwa mtu mkuu duniani na utakuwa nyota kirahisi katika jina la Yesu. We bless you in Jesus name. Yesu akuinue na kukufanya juu, usiwe chini maisha yako yote katika jina la Yesu. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment, lakini pia kusapoti Injili ili tuweze kuwafikia mamilioni ya watu duniani katika jina la Yesu. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu unayenisikiliza, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri. Watu ambao wanasoma vitabu vyetu wamefunguliwa, wameinuliwa, wamekuwa nyota na maisha yao hayajabaki kama yalivyokuwa. Lakini leo ukichukua hatua ya imani, nakupa uhakika kwa Yesu yote yanawezekana ukiamini leo. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.